Hatimaye madaktari wafanya mgomo kudai malipo bora huko nchini Uingereza. Zaidi ya madaktari 1000 wa ngazi ya chini waliojiunga katika taaluma hiyo hivi karibuni wameshiriki mgomo huo wa siku tatu unaohusisha wataalamu kutoka hospitali ya kliniki zilizo chini ya huduma ya kitaifa ya afya NHS. Wataalamu hao ni asilimia 45 ya madaktari wote katika NHS, na mgomo wao umesababisha shughuli nyingi kusimama isipokuwa zile zinazohusu wagonjwa wenye uhitaji wa huduma za dharura na wazazi. Jumuiya ya madaktari nchini Uingereza BMA inayokamilisha madaktari na wanafunzi wa kada ya afya inasema malipo ya madaktari wadogo yamepunguzwa kwa zaidi ya robo ndani ya miaka 15 iliyopita, na wanachama wake walipiga kura kwa wingi ili kushiriki mgomo huo. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Madaktari wafanya mgomo kudai malipo bora. Zaidi ya madaktari 1000 wa ngazi ya chini waliojiunga katika taaluma hiyo hivi karibuni wameshiriki mgomo huo wa siku tatu unaohusisha wataalamu kutoka hospitali na kliniki zilizo chini ya huduma ya kitaifa ya afya NHS. Na mfanyakazi wa North Mara afariki mgodini. Awali ilidaiwa Emmanuel Mgesi mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Kalamolole, wilaya ya Tarime, ameuawa kwa kupigwa risasi na walinzi wa mgodi huo waliomuona majira ya usiku na kumkimbiza wakihisi anafanya uhalifu. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Tarime Lawyer Godfrey Salasya amesema akupigwa risasi alijirusha kwenye shimo ndani ya mgodi baada ya kukutwa akichimba madini kwa kuiba mawe yanayozaniwa kuwa ni adhabu. Amefafanua amekutwa na mawe sehemu ambayo sio aliyopangiwa kufanya kazi. Tunasubiri mwili wa marehemu ufanyiwe uchunguzi kisha ndugu watakabidhiwa kwa ajili ya maziko. Ni taarifa kutoka huko North Mara. Mfanyakazi wa mgodini alijirusha na kudondoka shimoni afariki dunia. Awali ilidaiwa Emmanuel Mgesi mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Kemakalole, wilaya ya Tarime, ameuawa kwa kupigwa risasi na walinzi wa mgodini huo hapo waliomuona majira usiku na kumkimbiza wakihisi anafanya uhalifu. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, wafuasi wa Azimio wafunga barabara walalamikia gharama za maisha kuwa juu. Wafuasi wa Azimio katika kaunti ya Migori wamefunga sehemu ya barabara kwa kuandamana wakilalamikia gharama za maisha kuwa juu, huku wakiunga mkono wito wa Raila Odinga wa kushiriki katika maandamano ya nchi nzima. Baadhi ya biashara zimefungwa na vyombo vya usafiri vimesimamisha kutoa huduma kwa muda. Jumatatu Machi 13 mwaka 2023, waandamanaji wamebeba mabango lungu, wamefunga barabara kwa mawe huku wakitaka serikali iangalie suala la bei kuwa juu kwa bidhaa muhimu. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Wafuasi wa Azimio wafunga barabara walalamikia gharama za maisha kuwa juu. Wafuasi wa Azimio katika kaunti ya Migori wamefunga sehemu ya barabara kwa kuandamana wakilalamikia gharama za maisha kuwa juu, huku wakiunga mkono wito wa Raila Odinga wa kushiriki katika maandamano makubwa ya nchi nzima. Na wivu wa mapenzi ajifungia chumbani na mkewe kisha kuchoma nyumba yake moto. Amis Piusi mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Nyigamba jijini Mbeya, amefariki kwa kuungua moto baada ya kujifungia ndani ya chumba alicholala na mkewe Lebeila Masoso mwenye umri wa miaka 38 kisha kumwaga mafuta ya petroli na kuwasha moto. Kelele za Lebeila zilisababisha mtoto wake Ekashish Amisi mwenye umri wa miaka 21 kwenda kutoa msaada kumwokoa. Baba yake alikataa kutoka ndani na kuungua hadi kupoteza maisha. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga amesema uchunguzi wa awali umebaini chanzo ni wivu wa mapenzi. Mke na mtoto wa marehemu wanaendelea kupatiwa matibabu hospitali teule Ifisi Mbalizi. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Wivu wa mapenzi ajifungia chumbani na mkewe kisha kuchoma nyumba moto. Hamisi Pius mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Nyigamba jijini Mbeya, amefariki kwa kuungua na moto baada ya kujifungia ndani ya chumba anacholala na mkewe Lebeila Masoso mwenye umri wa miaka 38 kisha kumwaga mafuta ya petroli na kuwasha moto huo. Na hatimaye NHIF yaondoa huduma ya bima ya Toto Afya Kadi. Huduma ya Toto Afya Kadi ya mfumo wa taifa wa bima NHIF umefutwa na hata mfumo wa malipo unagoma kwa wateja wapya au wanaotaka kulipia upya huduma husika.
Toto Afya Kadi inapatikana kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18, ambapo kwa mwaka gharama zake ya malipo ni shilingi 50,400 tu. Meneja uhusiano NHIF Angela Mziray amefafanua kuwa wanafanya maboresho ya usajili wa huduma za afya kwa watoto walioko wanasajiliwa kwa utaratibu wa bima ya Toto Afya Card. Hivyo wazazi wanashauriwa kusajili watoto kama wategemezi kupitia vifurushi vya bima ya afya au shule wanazosoma. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye NHIF yaondoa huduma ya bima Toto Afya Card. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.